Elimu inamsaidia mtu kuwa na ujuzi fulani katika jamii. Hata kipindi atakapokuwa mkubwa atakuwa anaitumia elimu yake kufanya baadhi ya mambo.
Haki ya kupata elimu imeainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama moja ya haki za msingi za kila Mtanzania.
Kila mtoto anayezaliwa anahitaji kuelimishwa, na hakuna mtu anayezaliwa anajua. Tunazaliwa, tunajifunza na tunaelewa kadri tunavyojifunza. Kwa hiyo ni haki ya mtoto kupata elimu.
Natamani kuwa daktari.
Kila mtoto aliozaliwa kwa namna moja au nyingine ana uwezo wake wa namna moja au nyingine ambao inawezekana tu mzazi hajautambua, lakini pale unapomfikisha kwenye maeneo sahihi kama shuleni, ndio pale ambapo utagundua kwamba mtoto wako anaweza kaa na changamoto tu ya kimaumbile, lakini ana uwezo mkubwa sana wa ziada ambao umejificha ndani yake ambao hukuwahi kuujua mwanzoni. Ile kumfungia ndani, kumweka kwenye mazingira ya giza, muda mwingi haonani na watu, anazidi yeye mwenyewe pia anajikatia tamaa, na wewe mzazi unakata tamaa.
Walimu ni wadau muhimu kwenye kufanikisha upatikanaji wa elimu bora, shirikishi na yenye usawa. Ndio wanaozigeuza ndoto kuwa uhalisia.
Kwa maana mwalimu anaweza akamwelekeza au akamwonyesha mtoto njia sahihi ya kupita, hasa katika ile kuchagua career au kazi atakayoifanya na kutimiliza hiyo ndoto ambayo anatamani kuwa nayo.
Kwa sababu naangalia kwa sasa hivi tunawapokea watoto wakiwa wadogo. Kwa hiyo ni jukumu letu shule, apart from kumfundisha, ndio tunamfundisha hesabu, kemia, labda tunamfundisha Kiswahili, geography. Pia inabidi vitu vya ziada ambavyo tunakuwa tunamuongezea ili viweze kumsaidia.